Kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe inakuwa ni njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kama vile Jua Kali, Huba, Jia na zinginezo. Yaani ukisubscribe itakuwa ni njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia hizo. Lakini leo siku tunaanzia pale pale tulipoishia. Shomy Empire One ndio kampuni bora kabisa na kuletea mzigo huo hapo. Tunaanzia pale tulipoishia baada ya mzee kuchungulia uvunguni kumkuta mshikaji amejificha uvunguni. Akaanza kumwambia naomba utoke mwenye huko uvunguni, la sivyo nitakuua. Ina maana huyu mpumbavu mwenzio amekuficha huko uvunguni. Mwanamke sasa, mimi mpumbavu? Mimi sijui chochote, kwani kuna nini mume wangu? Mwanamke ndio anachungulia sasa uvunguni. Ghafla ni sura, kuna mshikaji amejificha. Sasa ha, we kaka, umefuata nini ndani kwangu? Lakini jamani, umefuata nini wakati najua amekufuatia, mshamaliza kufanya mambo yenu, baada ya kunisikia mimi nakuja ukamficha uvunguni, si ndio? Hapa hakuna cha umefuata nini wala nini, mimi najua kila kitu. Wewe baada ya kumnisikia mimi nakuja, ukaamua kumchukua mshikaji ukamficha uvunguni. Jamaa wakati anajitoa anasema toka mwenyewe uko uvunguni, nasema toka. Jamaa akabidi atoke zake pale taratibu, anaambia jamani, nisikilizeni, mimi sio mwizi na sio mwizi wakati unanibia mke wangu. Jamaa wakamshika kichwa wakamchomoa. Mzee ana roho mbaya balaa, akamvuta zake akamwambia sasa sikiliza, yaani wewe ndo kila siku mimi nikiondoka kazini nahangaika kumhudumia mke wangu, wewe unakuja kula kirahisi. Asema hamna baba, mimi sijafanya hivyo, hamna nini, najua kila kitu na nilikuwa na wateja tu. Jamaa anasema mimi sijafanya hivyo, na hapa mbele za Mungu sijafanya kitu chochote na mke wako, hakuna cha kuapa mbele za Mungu wala mbele za nani. Nasema hivi hapa nitakukatakata. Sababu baba, naomba unisamee, mimi sijafanya, nilikuwa na balaa langu tu limenitokea nikajificha humu. Anasema sawa, kwa hiyo mimi nataka mfanye kama mlivyokuwa mnafanya. Demu analalamika, mimi sijafanya chochote mume wangu, sijafanya chochote na huyu kaka, na sifikirii kufanya lolote, na hapa nasema kabisa sijafanya chochote. Anasema kweli mke wako anachosema, mimi sijafanya chochote. Anasema ah, kwa hiyo unafanya mimi mjinga. Anasema dada, basi umwambie huyu mume wako, mwambie kwani mimi na tumefanya nini, na mwambie ili aelewe, kwani mimi kuna kitu tumefanya mimi na wewe. Anasema hata kama umefanya uvunguni mlifuata nini? Kwani mimi mjinga? Uvunguni umefanya. Anasema mume wangu, naomba unielewe, huyo kaka mimi simjui na wala sijawahi kufanya naye chochote na wala hatujuani. Anasema nimekukuta mke wangu, umenikuta na mke wangu, mke wangu ana kanga moja tu. Kwa hiyo leo ukajifanya unajidanganya danganya, pumbavu, ngoja uone. Jamaa amekaa zake analia tu, anasema yani leo nawakatakata vipande vipande wote. Jamaa tulizake mwanamke na wewe kaka, lakini nini kimekufanya uingie chumbani kwangu? Jamaa kaja na panga. Mzee kaja na zake na panga, akasema sasa mimi nakuchepa chepa kipande kimoja badala kingine. Sina msalie mtume wala sina msamaha na wala sina cha kupoteza na kukatakata, na nikiwatu akija nasema kwamba nimekamata mwizi ndani kwangu. Anasema baba, naomba usifanye hivyo, niko miguu chini ya miguu yako babangu, mimi sijafanya chochote. Anasema hujafanya chochote, au panda kitandani ufanye na mke wangu kama mlivyokuwa mnafanya, kwa sababu si mnaniona mimi mzee, mimi siwezi kupiga show. Anasema mume wangu sijafanya chochote, we kaka mwambie basi, umueleze mwanamume mwenzio muelewane, mimi nimefanya nini? Anasema sasa dada, sikiliza. Mzee kachukua zake panga kaanza kumnyoshia panga, sasa mimi nakukata, nasema kabisa mimi nitakukata na nitakupoteza, sawa? Nitatoa vipande juu ya vipande, sitaacha hata kipande kimoja. Hilo lazima ulielewe. Yaani humu wewe utoki, yaani humu ndani kwangu umeingia mwenyewe. Nani alokuingiza? Si unajua tena wakata wote wawili. Mwanamke anasema mume wangu, lakini basi nisamehe tu. Mwanamume kashika panga, mzee akampelekea. Jamaa akashika zake huku na huku, analia, anapiga makelele. Usiku unazidi kuendelea, ngoma ishafika saa 8:30 usiku. Mshikaji wamemfunga kamba miguu, wamemfunga kamba mikono, mwanamke analia tu, hawana cha kufanya. Mchizi ameingia kwenye baraa ambalo hakulitarajia kabisa. Jamaa anazidi kubembeleza tu, we dada, naomba uongee na mume wako basi, mimi kesha nipiga vya kutosha, nishaumia vya kutosha. Kwani mimi na wewe tumetembea au mimi na wewe tushafanya mapenzi au tulishalala? Jamaa ana complain, anaanza kumtembezea kipigo. Piga, anataka kutoa mzee maeneo za siri azikate. Anasema nataka nitoe hizi eneo za siri nikate kate. Mshikaji anabana huku na huku, demu analia tu. Anasema wewe kaka, umeingia ndani kwangu. Demu akabidi amchukue tembezea kipigo, akaanza kumtandika. Nani alikwambia uingie chumbani kwangu? Unaniharibia ndoa yangu. Nakwambia unaniharibia ndoa yangu. Ona sasa. Ona na mume wangu tunashindwa kuelewana kwa sababu yako. Usiku wa leo ilikuwa ni usiku wa furaha na mume wangu, lakini wewe ndio umeharibu furaha yangu.
Wakampiga sana mabapa ya mapanga, mwanamke akampiga, jamaa analia tu. Ghafla wakati ana msearch akakuta simu, asema ah, kumbe una simu. Hii simu sasa nawapigia ndugu zako. Kama una mke wako nampigia, naomba mtulie hivyo hivyo kama mlivyo. Huku upande wa pili mwanamke usingizi ya uji amekaa zake, anachohisi mume wake amemsaliti na yupo kwa wanawake wengine. Anaambia wifi, tukalale tu ndani, huyu anaweza asirudi leo wifi. Tunaweza tukakaa hapa muda ukaisha, lakini asirudi. Naomba tukalale. Simu ikapigwa na mzee, ghafla simu ikaita. Wakati simu inaita akachukua simu akaicheka, akasema wifi, wifi, kaka anapiga. Ah, mwanamke kaamka haraka haraka. Ehe, mume wangu. Wakati simu inaita mara ikakata. Sema hamna, inakata. Inakata. Napokea nakata. Sasa sijui anafanya nini. Hello, mume wangu. Mume wangu mpata na nini? Mbona nakata sasa? Simu imekatika, yani mawasiliano hakuna. Wakati jamaa akishatembezwa kipigo cha kutosha, ikabidi achukue tena ile simu ajaribu wifi yake kuipiga kwa mara ya pili, kumpigia kaka yake. Kama imeita basi itakuwa inaendelea kuita, kwa sababu muda wote simu ilikuwa inapigwa tu lakini haipokelewi. Wifi kapiga simu asema ipo ongea naye kwanza hapo. Kweli akachukua simu akampigia. Akaisikiliza akasema mme wangu, mme wangu. Simu inakata bado inasumbua. Mme wangu unaendeleaje? Mara simu asasikiliza, mme wako ninaye mimi hapa ndani. Nimemfuma na mke wangu kitandani, mke wangu akiwa na kanga moja tu. Kwa hiyo basi uje nifanye na wewe mapenzi kama wao walivyofanya, la sivyo nitamkata mme wako kipande kipande. Yaani huku utakuta vipande tu vimegawanyika. Nitamkatakata kila kitu kitaishia hapo. Kwa hiyo kama hukuja wewe, mimi mme wako nitamgawanyisha, utakuta marehemu mume wako amekuja. Sasa mme wangu huyu ndio umemfumania. Mwanamke alichoka, machozi akazidi kumtoka, nguvu zimemuishia. Anasema nisikilize basi baba, naomba unielewe. Nikusikilize nini? Kwa hiyo nataka uje mtaa fulani, sehemu fulani, ndio nipo mimi na mme wako yuko hapa, nimemfunga kamba. Wifi anauliza kwani wifi kuna nini? Hamna. Mwanamke anazidi kuchanganyikiwa tu, anapigiwa simu anasema mume wangu amefumaniwa na mke wa mtu. Kaka amefumaniwa na mke wa mtu. Kweli kaka huyu? Mwanamke akaingia zake chumbani huku akiwa amechanganyikiwa, haelewi chochote cha kufanya, anataka aende huko huko limradi tu akashuhudie tukio kweli mume wake amefumaniwa na mwanamke wa mtu. Na huyo mwanamke yukoje mpaka akaamua kumsaliti mke wake ili akatembee na mwanamke, tena na mwanamke wa mtu. Sasa nishamwambia mke wako hapa kila kitu, na mke wako anakuja hapa, mimi nitafanya na mke wako ili nisikukate, na mimi nataka nifanye na mke wako kama ulivyofanya na mke wangu. Jamaa anasema lakini mimi baba sijafanya chochote kile. Jua la asubuhi, usiku unazidi kuendelea, pikipiki zinapita, yani usiku unakwenda saa 9:53 usiku, yani usiku umekuwa mnene sana. Watu wakawa wametulia, mwanamke akatoka mbio huku na huku mpaka kwenye nyumba ya mama yake, akaanza kugonga hodi, ni umndani, hodi hodi, anamgongea mama yake na jamaa ili amuelezee issue iliyotokea. Akagonga, watu wamelala, mara mama akatoka, mwanangu unaendeleaje? Mbona usiku huu? Mama, nimekuja kwa sababu ya mwanao. Mwanangu amefanya nini? Eti mwanao amefumaniwa na mke wa mtu. Hivyo wamemkamata, wamemfunga kamba, wamenipigia mimi simu niende. Na yule mwanamume anasema eti niende mimi nikalale naye kama mume wangu alivyolala na yule mwanamke, la sivyo atamkatakata, watamuua. Jamaa akasema saizi usiku mkubwa sana mwanangu. Saizi saa 9 na dakika 8. Na muda sio mrefu zaidi ya masaa mawili kutakuwa kumekucha. Ukienda wewe saizi usiku huu balaa litakuwa kubwa zaidi. Nachokushauri, saizi lala hapa, pumzika. Ikifika saa 11 asubuhi tutakwenda. Ili mradi tukaone nini kinaendelea, kwa sababu wamekupigia simu wewe, hawezi kumuua kwa sababu hii ni kesi mada kesi kesi. Wakimuua watakuwa wamechukua sheria mkononi na wao watashtakiwa kwa kosa la mauaji. Kwa naamini mimi, nielewe, mimi mtu mzima, hawatamuua. Ila ukienda kwa usiku huu wanaweza na wewe wakakufanya vibaya. Alafu likatokea tukio moja baya sana ambalo hutaamini kinachokwenda kutokea huko. Mimi ni mtu mzima naelewa mwanangu, asema lakini yule mme wangu, hata kama mme wako kama amekufumaniwa na mke wa mtu, basi wewe tulia. Kitu cha kwenda saa hizi ni kwamba tukio litakwenda kuwa baya sana. Kweli akambembeleza pale yule mwanamke, wakaongea vizuri, ilibidi tu arudi zake ndani kwenda kupumzika ili kusubiri kukuche asubuhi.
waweze kwenda kwenye hilo tukio la fumanizi. Siku mnene, ngoma inakwenda saa 9:50 inaenda saa 10:15. Muda huo huo mdogo wake na jamaa anafika, mama, mama, mama fungua. We mama we fungua. Nyie vipi? Saizi wifi yako amekuja analia. Sema wifi ametoka nyumbani usiku. Nimekuja kumfuatilia, mimi nimemkataza asitoke, akakataa kata kata. Kwa hiyo nikuja kumfuatilia kama amefika hapa, kama kaenda huko kwa yule mzee, kwa simu iliyopigwa hapo wanaweza wakamuua. Kwa hiyo nimekuja hapa ili mtulie. Asubuhi tutakwenda wote huko. Kweli mama akafunga zake mlango, jua la asubuhi kweli ni saa 11:05. Jua linakuchwa, jamaa amefungwa kamba akatolewa hadi nje huku akaendelea kumpiga. Ni usiku mzima. Jamaa alikuwa na usiku wa baraa, yani hakuwa usiku wa kawaida kwake. Mara mke wake akafika akiwa na mdogo wake, wakamkuta wamemfunga kamba, mwanamke amekaa zake pembeni. Jamaa anafika, asema nini kimetokea? Mke mume wangu, kweli wewe wakunifanyia hivi? Hebu umekosa nini kwangu mume wangu? Asema mke wangu, mimi sijafanya chochote kile. Mimi sijatembea na mke wa mtu, mke wangu. Asema hakuna, msitaki kunidanganya. Mke wa mtu. Anasema mume wangu hawezi kutembea, hajatembea na mke wako. Anasema kwa hiyo mimi mpumbavu, si ndio? Sasa nawaacha muongee wenyewe, dakika 5 nawapa. Uje chumbani tulale na mimi. Kama hukuja chumbani, mimi na huyu mwanamume tunamalizana naye. Anasema kweli wewe wakunisaliti mimi? Umeniacha nimelala ndani nasubiri chakula, sijala kuanzia usiku hadi saa hizi. Kumbe unakuja kutembea na wake za watu, wanawake wenyewe wazee. We dada, chunga mdomo wako, mimi sio mzee, sawa? Na mimi sijalala na mme wako. Nimesema sijalala na mme wako. Anasema hujalala na mme wangu mimi? We kahaba mkubwa, unatembea na wanaume za watu, mke wa mtu. Sasa mnapiga kelele, hebu toka. Akaanza kuwafukuza na panga, kimbiza mwanamke, ikabidi atoke zake mbio huku akiwa analia, akiamini kwa 100% kwa tukio alilolikuta pale na mazingira, akaamini kabisa kwamba mume wake amelala na mke wa mtu. Mdogo wake tu akabaki, kaka, aibu gani umetutia? Aibu gani hii kaka? Wewe wa kulala na mke wa mtu, mbona mke wako mzuri tu, mke wako mzuri. Lakini mdogo wake naye kwa aibu akamfuata wifi yake, huku machozi yakiwa yanamtoka. Ni aibu kubwa sana. Hakuna kilichokuja kutokea. Jamaa kufanya chochote, hakuwahi kumsaliti mume wake, mke wake hata mara moja. Lakini kwa tukio lililotokea hakuna mtu anaweza kuelewa. Chizi ametulia zake, machozi tu anamtoka. Sema nisamehe sana dada yangu, kwenye maisha yangu sijawahi kutembea na mwanamke wa mtu. Sio mwanamke wa mtu tu, mimi sijawahi kumsaliti hata mke wangu hata mara moja. Nampenda sana mke wangu, lakini mume wako hawezi kunielewa, wala wewe huwezi kunielewa hili. Mume wako hawezi kutuelewa. Mi usiku nilikuwa na balaa zito sana, nilifukuzwa na watu wakataka kuniua. Wakati nakimbia nikakuta mlango wako, nikawa najaribu kutafuta msaada nyumba yoyote niingie tu nijifiche niondokane na hayo mauaji. Nikajikuta naingia chumbani kwako. Na muda huo huo wakati nimefika chumbani kwako, ndiyo mume wako akawa anarudi, nikaogopa kutoka. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria mume wako atoke ili na mimi nitoke humu ndani. Nikajua tu nikitoka mume wako akiniona nimejificha ndani kwako lazima ataanzisha balaa. Na ndio hili lilotokea. Ila sikuwa na lengo baya na wewe wala na ndani kwenu wala na chochote. Mwanamke asema sawa, mimi nimekuelewa, ila je, nani mwanamume anaweza kulielewa hili? Mimi binafsi nimekuelewa na najua unayoyapitia na najua umepitia magumu sana, lakini kuna mwanamume gani anaweza kutuelewa? Au ni nani anaweza kuelewa? Sio mwanamume tu, hata mke wako hawezi kukuelewa hili. Yoyote unayomhadisia kutokana na hili tukio hawezi kuelewa chochote. Yoyote anaweza kumhadisia kutokana na hili hawezi kuelewa. Mkakaa mkaelewana, mkazungumza akakuelewa. Hakuna mwanamume wa design hiyo. Mimi nachokuomba, tumuombe tu akuachie uende salama basi. Lakini moyo wangu mimi najua hata kama nitaachika ni sawa, lakini nachotaka uende salama, ukaanze maisha yako tu. Mimi nitaachika na mke mume wangu, lakini najua pia hata mke wako hawezi kukuelewa. Jamaa akanyanyuka zake taratibu, maana mzee alimfukuza nje, akasema sasa nawaacha hapa nje, mimi huyo mwanamke simtaki, wewe utajua cha kufanya. Jamaa anaondoka zake taratibu, Huku akiwa amechoka, ni machozi tu yanamtoka. Anasema mimi naondoka, ila pole sana. Kila mmoja anampa pole mwenzake. Jamaa amechoka, mwili mzima unaumwa, mabao, makofi, ngumi za usiku mzima. Anarudi zake barabarani akiwa anatembea, hajui cha kufanya. Ikabidi mzee akaenda kwa rafiki yake. Baada ya kumkuta akamwambia, bwana, jana bwana nimeachana na mke wangu. Sasa umeachana na mke wako kivipi? Anasema jana ilikuwa balaa zito sana. Nimemkuta mke wangu na mwanamume mwingine chumbani. Baada ya kunisikia wakamficha uvunguni. Kweli mimi nimempiga sana yule mwanamume jana usiku. Alafu ila asubuhi sikutaka kumuua, nikaamua nimwache tu nisije nikapata madai kesi nyingine. Yule mwanamume anasemaje kwani? Anasema yule mwanamume anasema eti alikuwa anafukuzwa na majambazi, amekimbilia chumbani kwangu kujificha. Kweli nakupa kichwa kweli? Akasema alijificha chumbani kwako? Ndio jamaa sana anaanza kushtuka. Jana usiku kuna mtu alimpita akiwa anafukuzwa na watu. Ndio akaanza kumwambia, bwana sawa, pole sana kwanza, lakini ukweli ni kwamba mimi picha ya jana naijua kila kitu. Na jana kulikuwa na mtu anafukuzwa na watu wasiojulikana. Walinipita mimi njiani wakiwa wanamfukuza na wanataka kumuua yule jamaa. Sijui hata yule kaka watu wamekosa nini. Inawezekana ndio huyo huyo alioingia nyumbani kwako. Kwani ukoje? Ana rangi gani hivi? Sasa ni mweupe hivi mdogo mdogo tu, kavaa pensi. Kavaa pensi ndio huyo huyo. Huyu jamaa hakuwa na lengo na mke wako. Na huyu jamaa alikuwa na lengo, hakuwa na lengo baya. Kwa hiyo mimi nimemwachia tu aende zake. Usisahau kusubscribe, kucomment. Hapa palipoishia ndipo patakapoanzia kwenye story yetu hii hapa, story moving ambayo inakwambia baraa juu ya baraa.